Na mtazamaji, hatimaye ukweli umeweza kufichuka kutokana na mipango na mikutano ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Viongozi hawa wawili wapo na njama fiche ya kurejesha uongozi wa taifa hili la Kenya katika eneo la Mlima Kenya, hasa kutokana na tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa hivi sasa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Mtazamaji, amini usiamini, ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wanaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye ambaye aliweza kumtumia Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika uchaguzi ulioweza kupita. Hivyo basi yupo na makosa makubwa kwa kumsaliti Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiendelea kujizolea umaarufu na ushindi mkubwa kutoka kwa wananchi wa Kenya, ikibainika ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yuko mbioni kupanga mipango ya kumwapisha na kumuidhinisha Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kama mrithi wake wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Na mtazamaji, amini usiamini, kipindi ambapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ataweza kuwa the new kingpin of Mlima Kenya, basi moja kwa moja kutakuwa na ushirikiano mkubwa ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kupata kutoka eneo la nyumbani ili aweze kukabidhiana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ikumbukwe pia hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupoteza imani kubwa kwa wananchi wa Kenya kutokana na jinsi ambavyo anazidi kuongoza uongozi wa Kenya Kwanza. Amini usiamini, katika uchaguzi ujao, endapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua jinsi ambavyo ameweza kuratibu leo hii kuwania kiti cha urais, basi huenda akaweza kufanikiwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya na ukurasa mpya wa siasa katika taifa hili la Kenya kuandikwa upya, ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliyeweza kuhudumu kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya ndiye rais wa kwanza kuhudumu kwa muhula mmoja mamlakani na kuwa na pingamizi nyingi, hasa maandamano ya vijana wa Gen Z. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kumrithi Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eneo la Mlima Kenya na pia kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao? Je, ataweza kufanikiwa kumbandua mamlakani mpinzani wake mkubwa Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi huo ujao? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.